Ya mara baada ya wananchi kutawaza kuwa mabingwa wa NBC msimu wa 2022 2023, na leo wamekabidhiwa kombe lao uwanja wa Sokoine Mbeya, mara ya kuichapa Tanzania Prison goli 2-0, Fiston Kalala Mayele na Saido wakilingana katika ufungaji wa mabao. Oscar Oscar mzee wa Kaliua kupitia Oscar Oscar Media, yeye amesema kuwa aibu Simba kushangilia kiatu. Ni rasmi sasa msimu wa ligi kuu ya NBC wa 2022-2023 umemalizika na mabingwa Young Africans tayari wamekabidhiwa kombe jipya kwa mara ya pili. Simba wanapaswa kuumia kwa hili la Young Africans kulitawala soka letu kwa miaka hii miwili, na wao waumie kwa kuweka mipango mikakati ambayo itawafanya waje vizuri kwa msimu ujao. Ni aibu kwa klabu kubwa kama Simba kushangilia kiatu cha ufungaji bora wakati sio lengo la klabu kwa msimu huu. Hakika wana Simba mnatakiwa muumie kwa haya mafanikio ya Young Africans. Fedha ambazo mtazipata katika mashindano yajayo ya CAF Super League mnapaswa kuitumia vizuri, kwa maana kuwatoa katika ubora wao sio jambo rahisi. Young Africans wametawala sana, mwisho wa kunukuu. Huo ni ujumbe na uchambuzi wa Oscar Oscar Media, mzee wa Kaliua, akisema kwamba ni aibu kwa klabu ya Simba kushangilia kuchukua ufungaji bora kwa Saido Ntibazonkiza, kwa maana sio malengo ya klabu, haya ni malengo ya mchezaji kwa msimu huu. Kiufupi, malengo ya klabu ya Simba yamefeli kwa kila mashindano ambayo waliingia kushiriki. Wameishia ligi ya mabingwa robo fainali, wamekosa ngao ya jamii, Mapinduzi wamekosa, ligi kuu pia wamekosa, mbaya zaidi na Azam Sports Federation wamekosa mbele ya wababe Young Africans ambao wanakwenda kucheza Juni 12 mchezo wao fainali na Azam FC. Asante na bye bye.